Kesi ni nyingi kila pembe, wengine wamepeana namba mpaka abroad.
Mm.
Watoto wa kike wamesafiri, wameenda Saudia, wamepata shida, domestic migrant workers, sijui nani, namba zinapeanwa namna gani, wengine wanazipata kwa mtandao, wapigiwa, halo, ntajua nashikwa kuna mara
Mm. Ah. Kwanza hao wa kule huwa mnawasaidia vipi? Utasikia mtu nimeenda nchi za nje, ameenda kufanya kazi kule.
ndio tuko na network, tuko na network. Despite kuwa sisi tuko hapa Kenya, tuko na affiliation, tuko na organization, tuko na watu special, tuko na contact mpaka za ambassador.
Mhm.
Ukichaguliwa ambassador, kama ni labor attaché, kama nani, tuko na hizo namba. Au uko wapi?
Mm.
Tuko Riyadh. Basi pale fulani ni Jeddah kuna issue 1 2 3, get this number.
Mhm.
Haiwezekani kuna other contacts tunafuatizia.
Mhm.
Kuna nchi ambayo pia hatuna embassy zetu.
Yes.
Kuna kama kule Lebanon, ushafahamu, Jordan kule, ushafahamu.
Yeah. Mm.
Sasa zile tunaambia watu kuwa ukiwa na shida kama Mkenya uko pale, lazima uingie kwa embassy yoyote ambayo ni Commonwealth.
Yeah.
Tulitawaliwa na wazungu, ukiingia hapo utasaidiwa.
Mhm.
Kama ni Tanzania wako pale, kama ni Uganda, bora kuna Commonwealth, utaingia utasaidiwa.
Mhm.
Kwa hivyo tunajua hizi hivi, you must be empowered, lazima ujue ukigonga na goka ndipo ama wewe kama daktari.
Mm.
Sasa mtu anapata shida kwa Saudia atakuja namna gani? Si shida tu, hata mtu ufa hawajui contact zao, wanasema Kemboi, wale ambao walikimbia hawana contact, mtu ankufa wapigiwe simu, waambiwa hapa kuna mtu ankufa, ni Mkenya, atoka pwani ama atoka tu wapi fulani, hawakujui wapi.
Yeah. Ni Wakenya basi tu.
Mtu anakusaidia, wanaletewa mzigo, walitoa cargo, mtu amekufa, na utakimbia, utachukua, wewe ni mtetezi Utaenda weka mochari, uchafute, upige na mbiu ya mgambo, upige na njia zote, upige na parapanda, jamani, kuna mtu.
Utaenda utachukua, utaenda utatafuta wenyewe.
Hizo ndo kazi zetu,
Mhm.
ni kazi ambayo.